Swala la ujauzito kwa Anerlisa lawezekana lisiwe tetesi tena. Sasa hii imetokana na yeye mwenyewe kuweza kushare kupitia Insta story yake kwa kuweka video ya Ben Pol akiwa anaimba wimbo wake mpya ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni na kuweka caption ambayo inasomeka kwamba "I pray the twins will look like you", kwa maana ya kwamba naomba mapacha hawa wafanane na wewe.
Unajua ni taarifa ambayo kiukweli imekuwa ni taarifa nzuri kwa watu ambao wanapenda mahusiano ya Ben Pol na Anerlisa Monet. Na kama unakumbuka juzi tulizungumza kuhusu ujauzito wake, lakini yeye baada ya kuona watu wanampongeza DM akauliza hizo pongezi ni za nini. Kwa hiyo tukahisi pengine labda kuna ujauzito au hakuna, lakini kwa ile ambalo ameandika hapo kuna uwezekano pengine tayari mambo yamekuwa si mambo, Ben Pol amewakilisha vizuri taifa, au kuna uwezekano pia ikawa labda ni moja kati ya mistari ya ngoma mpya ya Ben Pol. Au nakosea?
Sidhani mistari inaingiaje, kwa sababu hata ile post ambayo yeye alipost, yule jamaa aloposti taarifa hiyo ya kumpongeza Anerlisa kupitia ujauzito, Anerlisa mwenyewe alikuja kurepost ile kupitia Insta story yake, ile post ya yule jamaa.
Okay.
Mimi niliiona ile siku by the way, nikajua okay, sasa yawezekana kweli issue ni kweli, lakini kwa jana ndo kabisa hii imeleta picha halisi ya kwamba tayari wanatarajia watoto mapacha.
Asa hapo Ben Pol ndo kamuweza kabisa.
Yeah.
Yaani kumpatia mapacha hapo ndo kamuweza kabisa, na nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana kwa Ben Pol.
Kabisa.
Unajua mtu akijifungua mapacha afu mwisho wa siku mnafanana nao, inakuwa ni furaha kwenye familia. Kama unavyojua watoto bwana ni furaha kwenye familia. So tuombee ujauzito wake uishi vizuri, lakini pia ajifungue salama. Na sisi hapa kama Watanzania tunafurahi kupata watoto kama kawaida.
Yeah. By the way, hii ni miongoni mwa couples ambazo zinapendwa sana. Ni couples ambazo hazipigwi mawe kama couples zingine, kwa maana ya kwamba hazina haters wengi sana.
Yani kweli.
Pengine ukizingatia life ya Ben Pol imekuwa so life ya drama sana, kwa hii imemfanya ajiepushe na pengine mtafaruku ama ugomvi hapa na pale na watu, na hii pengine kujiepusha na ugomvi huu inampunguzia watu ambao wanamchukia.
Yeah, hivyo. Yeah.
So mwisho wa siku anajikuta ana watu ambao wanamkubali wengi, wanaomchukia hata kama wanamchukia basi hawezi kuonesha hizo hisia zao, umeona?
Kushambuliwa. Wachache. Yeah, na mimi nahisi kitu kimoja, nahisi pengine hata ngoma Ben Pol ikitoka video, pengine Anerlisa akawa ni video vixen mule.
So pengine ameweza kushare, nilikuwa naenda huko, ameweza kushare mwenyewe kwamba yeah, kuhusiana na yeye kuonekana kwenye hiyo video. So tegemea kumuona vile vile Anerlisa kwenye hiyo video ya Ben Pol ambayo wimbo wake mpya unatoka.
Okay. Okay.
Na yeye mwenyewe Anerlisa akaweza kusema kwamba this song will be out soon.
Ataua sana mzee bwana Bernard Paulo.
Yeah. Yeah, so tunasema kwamba sisi tunamtakia kila la heri na tunafahamu wamevishana pete. Kinachosubiriwa sasa hivi pengine ni ndoa. Sasa sijajua ndoa itafungwa kabla ama baada ya Anerlisa kujifungua. Hayo ni masuala mengine ambayo pengine tuendelee kuyasubiri. Lakini naweza kusema so far Ben Pol amefanikiwa sana kwenye ulimwengu huu wa mahusiano.
Yeah, nilisoma comment moja ya shabiki anasema Ben Pol kumpata Anerlisa ni kama vile amebeti yani. Yaani anampongeza sana, ni sawa sana mchezo wa kubeti.
I say, na sio mchezo kwa sababu gani? Anerlisa ana jana kwa mfano ile tarehe 1 ilikuwa ni siku ya wafanyakazi duniani.
Yeah.
Ameweza kushare picha akiwa na wafanyakazi wake kwenye kampuni yake ya anaita Executive Water ile.
Okay. Okay.
Yaani unaweza kuona ni kampuni fulani kubwa, afu yuko na wafanyakazi wale wote, ana have some fun na nini kwa ajili tu ya kusherehekea siku ya wafanyakazi.
Yeah, really.
So unaweza kuona ni mwanamke ambaye sio mwanamke tegemezi, mwanamke ambaye tayari ashajiwekea mizizi, ana biashara zake zina run, na hii ni advantage kwa Ben Pol.
Yeah.
And the good news ni kwamba tulizungumza hapa kwenye IG Live kuhusiana na mjengo ambao Anerlisa aliushare huko Mbezi Beach, jirani kabisa na sisi hapa SNS.
Yeah. Yeah. Kipindi kile. Kwa hiyo ni majirani zetu.
Majirani kabisa. Mjengo bwana uko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumaliziwa.
Okay.
Yeah.
Kutoka ni hapo tu kwenda kuomba chumvi.
Ehe, kwa pengine unaweza kaona Ben Pol amenufaika kiasi gani kuwa na Anerlisa katika uhusiano huu.
Nyumba ya pili. Daise.
Kapewa mjengo, ndio huo mjengo anakaribia kwa hajahamia bado, ila yuko mbioni kuhamia.
Ule mjengo ni mkubwa sana unajua.
Kubwa sana ya.
Mkubwa sana ule mjengo.
Tulizungumza hapa kwenye IG Live mwana SNS kama unakumbuka hivyo.
Kwa
Yeah, so unaweza kaona pengine Anerlisa amekuwa na baraka kiasi gani kwenye maisha ya Ben Pol.
Ben Pol ametisha sana. Mimi mwanangu natamani sana pia siku moja nipate mapacha kwa upande wangu. Napenda sana by the way.
Okay. Inabidi uongee na Eva vizuri sasa.
Yeah, wewe vipi? Nani?
Eva.
Iva yupi tena?
Anyways guys, wewe unatazamaje hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.